Wadau, karibuni sana kwenye kahawa. Tumezoea kahawa, tunatembea mitaani, tunakaa nyumbani. Leo nikasema nimtembelee mshikaji wangu bwana EBM Scholars, nikanywa naye kahawa nyumbani, anipe madini, anipe nondo. Watu watashangaa, huyu jamaa leo vipi, ashatoka si Moshi wapi? Bwana, sisi tunatembea. Wakati tunajadili naye hapo mambo ya kifamilia na nini, alikaja wazo tu kwamba kwa nini usiwaambie watu kwenye kahawa kuhusiana na swala zima la kujiamini na vitu gani ambavyo vinaweza kumfanya mtu ajiamini. Ni kweli watu wengi hatujiamini kama tunaweza kufanya mambo mengi. Hatujiamini kwa sababu pengine hatujatambua ndoto zetu, hatujajua tufanye nini na tunashindwa hata kupanga malengo. Kujiamini ni matokeo ya kuwa na taarifa au maarifa juu ya mambo ambayo uko tayari kuyafanya, lakini pia kujua nini na unachotakiwa kufanya kwenye maisha, life purpose. Ukishajua umezaliwa kufanya nini, utatengeneza marafiki ambao watakujenga, utatafuta taarifa na maarifa ambayo yatakujenga, na utakuwa tayari kabisa kujiamini popote pale ambako utakapokuwa. Utakutana na watu mbalimbali, watakufundisha kwa sababu unajua unataka nini kwao. Lakini pia utatafuta mazingira ambayo utawasaidia watu wengine kufanya. Na kama kuna jambo la kufanya ambalo pengine ilikuwa na kufanya uogope, tayari utakuwa na uelewa, tayari utakuwa na watu, tayari utakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya. Kujiamini ni matokeo ya jinsi gani ambavyo wewe utakuwa tayari kuweka malengo yako na kuhakikisha kabisa kwamba unayakamilisha. Sasa wengi wetu tunashindwa kwamba hata ukiambiwa weka malengo yako, unaweka malengo gani ndugu yangu wakati hujui unatakiwa ufanye nini? So jamaa akaniambia bwana, yeye mwenyewe mwanzoni pia alikuwa anakutana na mambo mengi, alikutana na changamoto mengi. Mnajua EBM Scholars anafanya nini? Katika kazi alizokuwa anazifanya kuna watu wengine hawakuweza kuona au hawakuweza kufikiria, hawakuweza kudhani kama ambavyo alikuwa akidhani kwamba kuna mahali fulani atafika, jamii itamwamini na itakuwa tayari kufanya naye kazi kwa kiwango kikubwa sana. Leo ukiangalia kiwango chake cha kujiamini kimekuwa kikubwa sana, na hata jamii pia imemwamini, kwa sababu inafika hatua ulivyojiaminisha kutokana na jinsi ulivyojitengeneza, pia na jamii inapelekea kukufanya ujione kwamba unaaminika, lakini pia na jamii inakuamini zaidi, pengine zaidi ya vile ambavyo ulifikiria. Hii kahawa inanipa matumaini, inanipa imani na inanifanya niamini kabisa kwamba naweza kufanya chochote kile mahali popote pale. Hapo ulipo mzee, unataka kufanya nini? Na kwenye hicho ambacho unataka kufanya, kaa chini, angalia mambo gani ambayo unatamani kuyafanya, kisha jiamini kwamba unaweza ukayafanya. Tafuta marafiki, tafuta ndugu, tafuta jamaa wa karibu, wape mawazo yako, wape maono yako, watakushauri mambo gani ya kufanya. Na mwisho wa siku utafanya kwa kujiamini na utafanya kwa kiwango kikubwa sana na utafanikiwa kuyafikia malengo yako. Asanteni sana, karibuni tunywe kahawa kwa pamoja.